Miujiza mikubwa ya kiungu. Huo ni ukanda. Huo ni ukanda wa mambo yasiyowezekana kwa akili za kibinadamu. Madhihirisho makubwa ya Roho Mtakatifu. Madhihirisho makubwa ya Roho Mtakatifu. Hivi nimekupa andiko hapa? Nimekupa andiko kwenye hiyo point? Nimekupa andiko? Yeremia 33 mstari wa 3. Yeremia 33 mstari wa 3 na Mathayo 17:21. Yeremia 33 mstari wa 3 na Mathayo 17 na mstari wa 21. Sema amina watoto wa Bwana. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usio yajua. Mambo makubwa magumu tusiyoyajua tunayaona, tunayajua kwa gia inaitwa maombi. Natamani humu ndani, ni maombi yangu kwa Bwana. Sasa hii ni tamanio langu kama mtumishi wa zamu kwenye wiki hii, nikisaidiana na baba yetu na malaika wa hii madhabahu, baba yangu mzee Mlokozi. Lakini ni matamanio yangu kama mwanadamu. Yaani ifike mahali ili kanisa hili ukiambiwa omba ni kama umeambiwa kunywa maji. Yaani sio kitu kigumu. Ukiambiwa omba ni kama umeambiwa kunywa maji ya baridi mazuri katikati ya joto. Mimi nimefundisha nyumba yangu, nyumbani kwangu nimewafundisha. Nikiwaona wana hii dalili, najua tayari moto umezima, nahitaji kufanya kazi kubwa. Huwa ili waombe sihitaji mpaka nianze kuambia sasa ili tunaloombea unajua ni muhimu sana kuliombea. Wenyewe niliwafundisha. Nikishasema tunaombea labda kanisa, si wanaelewa kanisa ni nini? Tayari wameshaanza, Baba katika jina la Yesu kumbuka kanisa. Yale maelekezo wanakuwa wanayasikia wakati tayari wapo kwenye field wanaomba. Hapa nikajifunza kitu, muombaji hahitaji booster ili aombe. Yaani muombaji anaweza akaomba muda wowote ule katika jina la Yesu. Sasa mimi nikiona wamekufa mule ndani hawawezi kuomba, ni rahisi tu. Mungu anirehemu kwa hii kitu, lakini ni njia ya kuwasaidia wale waombe washike moto. Nikifika tu naambia sasa, jamani, nasikia tuombe sana. Nasikia tuombe sana. Naliona wingu la mauti mauti, sasa nasikia tuombe sana. Ukisema vile unasikia tayari kwa jina la Yesu tunakataa, tunaweza. Kumbe mnaweza. Mlikuwa mnanizuga tu hapa, mlianza kupoa, kumbe mnaweza humu ndani. Lakini mimi ninawaombea humu ndani ninyi watu wa Ubungo, hatutaomba kwa vitisho, hatutaomba kwa maneno maneno mengi, hatutaomba kwa kuwekewa mikazo ambayo iko nje ya muktadha wa kiungu. Sisi tutaomba kwa sababu maombi ni tabia yetu. Sisi tutaomba kwa sababu maombi ni utambulisho wetu. Sisi tutaomba kwa sababu maombi ni msingi wetu. Sema amina watu wa Bwana. Unataka kuingia kwenye nyumba hii ya ukanda wa mambo yasiyowezekana kibinadamu? Unataka kuingia kwenye nyumba hii? Njoo kwenye uwanja wa maombi. Utaanza kuyaona maajabu, utaanza kuyaona mambo ya kutisha. Nimalize na hii ya tatu kwa leo, alafu tuingie kuomba. Hizi dondoo za msingi, napojenga msingi wa hili somo ziko 7. Nimalize na hili la tatu alafu tuingie kuomba. Maombi ni mpenzi na rafiki wa kweli ambaye hajawahi kumtupa wala